Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taarifa ya mwaka ya shughuli za kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC kuhusu usimamizi wa matumizi ya fedha za umma katika serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia kanuni ya 117 kanuni ndogo ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha taarifa ya mwaka ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa kuhusu usimamizi wa matumizi ya fedha za umma katika serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati hii imekasimishwa na bunge lako tukufu jukumu kubwa la kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma katika serikali za mitaa. Ili kutekeleza jukumu hilo la msingi, kamati ilifanya kazi kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na kifungu cha 15 ADC cha nyongeza ya 8 ya kanuni ya kudumu za Bunge. Kifungu hicho kinaweka kamati hii mawanda ya utekelezaji wa shughuli zake. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 123 ya kanuni za kudumu za Bunge, taarifa hii ya kamati imegawanyika katika sura 4 kama ifuatavyo. Sura ya kwanza inahusu utangulizi pamoja na maelezo ya jumla ya majukumu ya utekelezaji wa shughuli za kamati. Sura ya pili inabainisha matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2017. Sura ya tatu inaeleza taarifa ya matokeo ya uchambuzi uliofanywa na kamati hii pamoja na mapendekezo yake kutokana na uchambuzi huo, na sura ya nne inahitimisha kazi hii ya kamati kwa kutoa mtizamo kuhusu hoja ya uchambuzi uliofanywa kazi kwa njia ya mapendekezo na maoni yaliyofikiwa na kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa katika kipindi cha mwaka wa 2018 Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAC ilipokea na kujadili taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kuhusu ukaguzi wa hesabu za serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2017. Taarifa hii ya kamati ni matokeo ya hesabu zilizojadiliwa na kuwasilishwa na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali katika bunge lako tukufu katika kipindi hicho. Majukumu ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati hii imepewa jukumu kubwa la kusimamia matumizi ya fedha za umma za serikali za mitaa ambayo yamechukua zaidi ya 20% ya bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016/17. Eneo hili ndilo linalogusa maisha ya kila siku ya Watanzania ambamo matamanio yao makubwa ni kuona serikali yao inaboresha na kuendeleza utoaji wa huduma bora za kijamii. Kwa kuzingatia hayo, kwa mujibu wa kifungu cha 15 ANC cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016 ambayo inaelekeza majukumu ya kamati kama ilivyoonyeshwa katika taarifa ya kamati hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mwanasiasa mmoja nguli akiwa waziri wa fedha nchini Uingereza, Chancellor of Exchequer, ndugu George Abson aliwahi kusema, "If we don't get grip on government expending, there will be no growth." Kwa tafsiri sio rasmi, ni sawa na kusema tusiposimamia matumizi ya serikali hakutakuwa na ukuaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mantiki ya maneno hayo, kwa mantiki ya mwanasiasa huyo, ni muhimu kwa kamati hii kuendelea kutekeleza majukumu yake ipasavyo ili kusaidia nchi yetu kuendelea kupiga hatua zaidi kupitia serikali za mitaa ambazo ndizo mamlaka zinazoshughulikia moja kwa moja ustawi wa Watanzania wote. Muhtasari wa uchambuzi wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imefanya tathmini ya mapendekezo yake 7 na kubaini maeneo ambayo hayajafanyiwa kazi kikamilifu kama ifuatavyo. A. Manunuzi yasiyozingatia sheria. B. Udhaifu katika usimamizi wa matumizi yasiyozingatia sheria, kanuni na taratibu za fedha.
C, usimamizi usioridhisha wa mikataba na miradi ya maendeleo. D, kasi isiyoridhisha ya upelekaji wa 20% vijijini na E, kutothibitisha kwa wakuu wa idara na vitengo kwa wakati. Ili kuboresha utendaji wa halmashauri, kamati inaendelea kutoa wito kwa halmashauri kutekeleza mapendekezo yake kwa ukamilifu na kwa wakati. Utekelezaji wa shughuli za kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Januari 2018 hadi kufikia Januari 2019, kamati ilitekeleza majukumu mbalimbali. Kama ilivyoelezwa awali, kamati imeweza kukutana na halmashauri zipatazo 58 katika kipindi hicho. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati pia ilifanya ziara ya ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma katika baadhi ya miradi iliyotekelezwa na halmashauri mbalimbali nchini. Miongoni mwa maeneo yaliyotembelewa ni manispaa ya Morogoro, halmashauri zilizopo katika mkoa wa Tabora, halmashauri ya manispaa ya Tabora, halmashauri ya wilaya ya Nzega na halmashauri ya Igunga. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati pia ilipata fursa ya mafunzo ya kujengea uwezo wajumbe kuhusu uelewa wa maoni ya ukaguzi wa hesabu na namna ya kuhoji maafisa masuuli kwa ufadhili wa programu ya PFRMP iliyo chini ya ofisi ya CAG. Kwa kupitia mradi wa LSP2, kamati ilipata fursa ya kupata semina mbili za mafunzo ya utekelezaji wa bajeti na ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma. Vile vile kamati ilipata fursa ya kupata semina kutoka taasisi ya Wajibu yenye madhumuni kama hayo. Sehemu ya pili, matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Maelezo ya jumla kuhusu uchambuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini ongezeko la hati zisizoridhisha, hali ambayo inaonyesha kuendelea kuboreshwa kwa samani. Kamati imebaini ongezeko la hati zinazoridhisha, hali ambayo inaonyesha kuendelea kuboreshwa kwa utendaji wa uwajibikaji katika halmashauri zetu nchini. Idadi ya hati zinazoridhisha imeongezeka kutoka 132 katika mwaka wa fedha 2015/16 hadi kufikia hati 166 katika mwaka wa fedha 2016/2017. Kadhalika, hati zenye shaka zimepungua kutoka hati 32 katika mwaka wa fedha 2015/16 hadi kufikia hati 16 katika mwaka wa fedha 2016/17. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inasikitishwa na mwenendo wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji ambayo imeendelea kupata hati isiyoridhisha kwa miaka mitatu mfululizo licha ya hatua mbalimbali kuchukuliwa na ofisi ya katibu tawala wa mkoa wa Kigoma RAS. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ni kuwasimamisha kazi wafanyakazi, lakini bado uwezo wa halmashauri hiyo kusimamia fedha za umma umeendelea kuwa mbaya zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mamlaka za serikali za mitaa za wilaya ya Longido, Rombo, Korogwe na Ukerewe ambazo zimeendelea kupata hati zenye mashaka kwa miaka mitatu mfululizo. Kujirudia kwa hati hizo kumetokana na halmashauri hizo kutoboresha taarifa zao kwa kuzingatia vigezo vya kuandaa taarifa za fedha katika sekta za umma kimataifa IPSAS kama inavyoainishwa katika taarifa hii. Uchambuzi wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2016/17. Mheshimiwa Naibu Spika, udhaifu katika mfumo wa udhibiti wa ndani. Kamati imebaini changamoto nyingi katika utendaji wa kitengo cha ukaguzi wa ndani. Ikumbuke kuwa lengo la udhibiti wa ndani wa mapato na matumizi kwenye halmashauri zetu. Hata hivyo, kitengo hiki cha ukaguzi wa ndani kimekosa ufanisi kutokana na uhaba mkubwa wa rasilimali watu, fedha na vitendea kazi muhimu kama vile kompyuta, kamera, gari na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya halmashauri 58 zilizohojiwa na kamati, halmashauri 23 ambazo ni sawa na asilimia 40 zilibainika kuwa na mapungufu makubwa katika kitengo cha ukaguzi wa ndani. Hata hivyo, halmashauri 35 zilizosalia bado hazikuwa na utendaji unaoridhisha katika kitengo hiki. Licha ya jitihada kubwa ambazo Ofisi ya Rais ya TAMISEMI imekuwa ikizifanya kwa kuendesha mafunzo mbalimbali ya mifumo mipya ya udhibiti wa mapato na malipo kama vile Epica, Lawson, PlanRep Na LGRCIS, baadhi ya halmashauri hazijaweza kutumia mifumo hiyo kwa ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini udhaifu mwingine wa kutotekeleza agizo namba 12 la memorandum ya fedha ya serikali za mitaa la 2009 ambalo linataka kamati ya ukaguzi ikutane walau mara moja katika kila robo mwaka. Vile vile kamati imebaini kutozingatiwa kwa mwongozo wa usimamizi wa fedha za umma uliotolewa na Wizara ya Fedha na Mipango kuhusu uendeshaji wa kamati za ukaguzi. Kipengele hicho kinaeleza mwenyekiti achaguliwe kutoka nje ya halmashauri na awe mtu mwenye uelewa wa masuala ya uhasibu na ukaguzi. Lakini bado halmashauri nyingi zimeendelea kuteua wenyeviti wake kutoka miongoni mwa watumishi wa ndani, kitendo kinachoathiri kwa kiasi kikubwa dhana ya kusudiwa ya uwazi, uwajibikaji katika ukaguzi na wa ndani na usimamizi wa fedha za umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini mapungufu katika uanzishaji wa sera ya kutumia vihatarishi, risk management policy. Halmashauri zote zilielekezwa kuanzisha sera hii ya udhibiti wa viashiria hatarishi na kuteua mratibu katika eneo hilo. Lengo ni kuzisaidia management ya halmashauri nchini kutambua viashiria hatarishi punde vinapojitokeza. Katika taarifa ya ukaguzi, jumla ya halmashauri 71 zimebainika kutoweka riski register ya viashiria hatarishi, yani risk management register, na hakuna hatua zilizochukuliwa kukabiliana na viashiria hivyo. Vile vile management katika serikali za mitaa haina uelewa juu ya umuhimu wa sera hiyo ya vihatarishi na udhibiti wa ndani. Kutotekelezwa kikamilifu kwa maagizo ya kamati na kutojibiwa kwa hoja za ukaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuendelea kwa mwenendo huu kila mwaka kunatoa taswira mbaya kwa management za halmashauri kuwa zimekosa umakini ama zimekuwa zikipuuzia kwa makusudi hoja ya ukaguzi na maagizo ya kamati. Kamati inaendelea kusisitiza serikali juu ya umuhimu wa kuliangalia suala hili kwa ukaribu ili kuepuka matumizi mabaya ya fedha za umma. Udhaifu katika uendeshwaji wa mfuko wa wanawake na vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kuwepo kwa deni kubwa la mfuko wa wanawake na vijana katika halmashauri nyingi nchini, ambalo deni hilo limeonekana likiendelea kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Hali hii inaonyesha kwa miaka ijayo deni hilo halitaweza kulipika tena na halmashauri nyingi zitashindwa kutekeleza majukumu yake kutokana na mapato, kutoka mapato ya ndani. Kwa mujibu wa taarifa ya ukaguzi wa CAG kwa mwaka wa fedha 2016/17, hali ya deni ni kama inavyoonekana katika jedwali namba 4. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati pia imebaini kuwepo kwa mfumo wa utaratibu na usimamizi wa utoaji na ukusanyaji wa mikopo haujawa mzuri katika halmashauri zetu nchini na hivyo kusababisha fedha hizo kukosa usimamizi. Katika kubaini, kamati imebaini pia kuwa vikundi vingi vimekuwa vikisuasua kurejesha madeni yake. Hali hii imeathiri kwa kiasi kikubwa maendeleo ya ukuaji wa mfuko, kwani baada ya fedha hizo kuwa za mzunguko, yani revolving fund, fedha hizo zimekuwa hazirejeshwi kwa wakati au kutorejeshwa kabisa. Katika kipindi cha miaka minne kuanzia mwaka wa fedha 2013/14 hadi mwaka wa fedha 2014/17, zaidi ya shilingi bilioni 13.9 zilizotakiwa kurejeshwa na vikundi 253 hadi sasa hazijarejeshwa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na changamoto hizo, kamati inapongeza hatua ya serikali kuleta mswada bungeni wa kutunga sheria ya kusimamia mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2018. Aidha, kupitia sheria ya sasa, kamati inapenda kupongeza bunge lako tukufu kwa kuongeza kipengele cha watu wenye ulemavu, hivyo kuanzia sasa itasababisha kundi hilo kutambuliwa na kushirikishwa katika shughuli za uzalishaji mali. Mapungufu ya usimamizi wa rasilimali watu katika serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, taarifa ya ukaguzi katika baadhi ya halmashauri inaonyesha Bado kuna changamoto ya upungufu mkubwa wa watumishi katika serikali za mitaa. Kwa kuzingatia taarifa ya idadi sahihi ya watumishi na ujuzi stahiki wa wafanyakazi wa kada mbalimbali, imeonyesha kuwa katika mwaka wa fedha 2014-2015 upungufu ulikuwa asilimia 22 kwa mamlaka 117 zilizokaguliwa. Kwa mwaka wa fedha 2015-16 upungufu ulikuwa asilimia 30 kwa mamlaka 126 zilizokaguliwa, na kwa mwaka wa fedha 2016-17 upungufu uliongezeka hadi kufikia asilimia 32 kama inavyojionyesha kwenye jedwali. Hali hii imeathiri halmashauri kwenye sekta ya elimu, afya, kilimo, kwani watumishi wachache waliopo wanalazimika kubeba majukumu ya ziada kukidhi matarajio ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na kuendelea kucheleweshwa kwa mchakato ya kuwathibitisha wakuu wa idara na vitengo wanaokaimu nafasi hizo kwa zaidi ya miezi 6, licha ya jitihada ya serikali kutatua changamoto hii, kamati haioni sababu ya kuendelea kuwepo kwa tatizo hili katika mamlaka ya serikali za mitaa. Aidha, kuna baadhi ya wakurugenzi katika halmashauri ambazo wamekuwa wakichelewesha mchakato huu kwa sababu ya kutofuata taratibu za uthibitishaji. Kupitia taarifa ya ukaguzi ya mwaka wa fedha 2016-17, kamati imebaini halmashauri tatu za mji wa Ifakara, halmashauri ya Mbeya na halmashauri ya Kigoma kuwa na idadi kubwa ya watumishi wanaokaimu. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya ukaguzi inaonyesha ipo miradi 38 ambayo haijatekelezwa kabisa na mamlaka ya serikali za mitaa licha ya miradi hiyo kuwa imetengewa fedha. Kati ya miradi hiyo ipo miradi 13 ambayo imeshindwa kutekelezwa kutokana na kiasi cha shilingi bilioni 1.05 kutotolewa na hazina. Pamoja na miradi hiyo ipo miradi 25 ambayo haikutekelezwa kabisa licha ya mamlaka ya serikali za mitaa 19 kupokea kiasi cha shilingi bilioni 7.79 kwa ajili ya miradi hiyo. Aidha, taarifa hiyo imebainisha changamoto ya miradi kukamilika lakini haitumiki. Imeelezwa kwamba ipo miradi yenye thamani ya shilingi milioni 782.4 katika mamlaka za serikali za mitaa 13 ambayo imekamilika lakini haitumiki. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia mradi wa Public Finance Management Reform Program PFMRP unaoratibiwa na ofisi ya mkaguzi, ofisi ya Taifa ya Ukaguzi NAOT, kamati hii ya hesabu za serikali za mitaa LAC iliweza kutembelea na kukagua mradi wa barabara za Tubuyu, Nane Nane na Maelewano katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro ambayo ilikuwa imekaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2016 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu ulipangiwa kutekelezwa kwa kiwango cha lami nzito kwa urefu wa kilomita 4.6 kupitia mkopo wa Benki ya Dunia World Bank wenye thamani ya shilingi 12.6. Hadi kamati inapotembelea mradi huu ulikuwa umekamilika kwa asilimia 99 na kiasi cha shilingi 9.91 milioni kilikuwa kimeshalipwa sawa na asilimia 79. Kamati ilielezwa kuwa kiasi cha shilingi bilioni 2.4 kipo kwenye hatua za mwisho kulipwa huku kiasi cha shilingi milioni 633 kikibakizwa kwa ajili ya kipindi cha matazamio. Zimetokana na kukamilika kwa mradi huu kama ilivyoonyeshwa katika taarifa ya kamati hii, pamoja na changamoto ambazo zilihitajika kutatuliwa kabla ya mradi kukabidhiwa kwa halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati haikuridhika na gharama kubwa za mradi huu ambapo shilingi bilioni 12.6 zilitumika kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 4.6 tu. Kwa uzoefu wa kawaida, kiasi hicho cha fedha kingeweza kutumika kujenga barabara yenye zaidi ya urefu wa kilomita 10. Kamati inasubiri taarifa ya ukaguzi maalum Comprehensive Specific Audit katika miradi yote inayotekelezwa na mradi huu. Changamoto katika usimamizi wa mali. Mambo muhimu yaliyojitokeza katika ukaguzi maalum wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2017.
Mheshimiwa Naibu Spika, kamati katika kujadili taarifa ya ukaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua ilibaini uwepo wa mambo ya kutilia shaka katika matumizi ya fedha za umma. Hali hiyo ilisababisha kamati hii kutoa maombi kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi maalum kwa halmashauri hiyo. Ukaguzi huu maalum umesaidia kamati kubaini ubadhirifu mkubwa wa fedha unaokadiriwa shilingi bilioni 3.5 za miradi ya maendeleo uliosababishwa na matumizi mabaya ya madaraka katika ngazi za mkoa na halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwezesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kurahisisha kazi hiyo, kamati iliainisha hadidu za rejea 4 ambazo zimeonyeshwa katika taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, ukaguzi huu maalumu umeisaidia kamati kubaini mambo muhimu ambayo yamefanyika bila nidhamu ya usimamizi wa fedha ya umma, yani financial indiscipline, na ukiukwaji wa taratibu na kanuni zinazosimamia masuala ya fedha. Katika matokeo ya ukaguzi huu, kamati imebaini kuwa kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria ya manunuzi ya umma, kuingiliwa kwa bodi ya zabuni, kuingiliwa kwa kamati ya tathmini na kitengo cha management ya ununuzi. Ukaguzi huo umebaini jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kimetumika vibaya na kina sura ya kijinai. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati kama tulivyoelezwa awali, uchambuzi wa kamati kuhusu ukaguzi huu maalumu umebaini kwamba ni watumishi wawili tu wa kitengo cha manunuzi kati ya watumishi 66 wa halmashauri walibainika kuhusika na ubadhirifu huu, ndio wamechukuliwa hatua. Ukaguzi maalum umebaini kwamba moja wapo ya chanzo kikubwa cha ubadhirifu huu ni matumizi mabaya madaraka aliyokuwa mkuu wa mkoa wa wakati huo Bi Fatuma Mwassa katika miradi iliyotekelezwa na kampuni ya Salam Company Limited kwa kuelekeza mkurugenzi, wenye viti wa kamati ya tathmini, bodi ya zabuni na mkuu wa kitengo cha ununuzi kutoa zabuni kwa kampuni hiyo ya Salam Company Limited ambayo mkurugenzi wake ni mtu mwenye mahusiano ya ndani ya mkuu wa mkoa wa wakati huo. Sehemu ya tatu, mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nitoe mapendekezo ya kamati kama ifuatavyo. Kuboresha kwa mfumo wa udhibiti wa ndani. Kwa kuwa imebainika kwamba kuna udhaifu katika mfumo wa udhibiti wa ndani wa mapato ya matumizi katika halmashauri kutokana na utendaji usioridhisha wa kitengo cha ukaguzi wa ndani Internal Audit Unit, kamati ya ukaguzi Internal Audit Committee, na kutokuwepo kwa sera ya kudhibiti viashiria hatarishi Risk Management Policy. Na kwa kuwa udhaifu huo umeathiri kwa kiasi kikubwa nidhamu katika halmashauri na kusababisha kuongezeka kwa matumizi mabaya ya fedha za umma. Kwa hiyo basi, kamati inaliomba bunge lako liazimie kuwa a) serikali ihakikishe kuwa katika kila halmashauri kitengo cha ukaguzi wa ndani kinapewa rasilimali watu, fedha za kutosha na vitendea kazi muhimu kama vile kompyuta, kamera na magari. B) Ofisi ya Rais TAMISEMI ihakikishe kuwa kamati ya ukaguzi itakuwa inakutana katika kila robo ya mwaka kutoa taarifa ya mrejesho wa vikao hivyo. Aidha, ihakikishe pia kila halmashauri inaanzisha mfumo wa kudhibiti viashiria hatarishi ili kuondoa uwezekano wa kupata hasara. Na C, ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa hesabu za serikali, yani Internal Auditor General, pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI waweke utaratibu wa ufuatiliaji wa utendaji kazi wa vitengo vya ukaguzi wa ndani katika halmashauri nchini. Vile vile kitengo cha ukaguzi cha ufuatiliaji ya mamlaka za serikali za mitaa kilichopo katika ofisi ya Rais TAMISEMI kiwezeshwe kwa kupewa rasilimali watu na vitendea kazi. Kutekeleza kikamilifu maagizo ya kamati na kujibu kwa hoja ya ukaguzi. Kwa kuwa halmashauri nyingi zimebainika kutotekeleza kikamilifu mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na mapendekezo ya kamati, na kwa kuwa kuendelea kutotekeleza kwa mapendekezo hayo kunajenga taswira mbaya ya kazi iliyofanywa na kamati hii pamoja na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo basi, kamati inaliomba bunge lako tukufu liazimie kuwa a) Serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ichukue hatua za kisheria na za kinidhamu kwa management za halmashauri ambazo zimekuwa zikishindwa kutekeleza mapendekezo haya na kwa wakati. Na B, ofisi ya Rais TAMISEMI ihakikishe kuwa mtumishi yeyote atakayebainika kuhusika na matumizi mabaya ya fedha za umma asihamishwe kituo cha kazi mpaka shauri la mtumishi huo litakapoisha. Kuboreshwa uendeshwaji wa mfuko wa wanawake na vijana. Kwa kuwa imebainika kwamba halmashauri nyingi hazina uwezo wa kulipa deni la zamani la mfuko wa wanawake na vijana, na kwa kwamba bado hakuna mfumo na madhubuti wa ukusanyaji wa madeni hayo toka kwenye vikundi, na kwa kuwa hali hii ikiendelea inaweza ikakwamisha nia njema ya serikali ya kuwawezesha vikundi hivi. Kwa hiyo basi, kamati inaliomba bunge lako tukufu liazimie kuwa a, serikali iharakishe mchakato wa utungaji wa kanuni za mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kuweka mfumo rasmi wa usimamizi wa mfuko huo. B, serikali izifutie halmashauri madeni ya nyuma ya mfuko wa wanawake na vijana, kwani fedha ambazo hazikuchangiwa kwenye mfuko huo zilitumika katika uendeshaji wa halmashauri na utekelezaji wa shughuli nyingi za maendeleo. Aidha, fedha ambazo zilikuwa zimekopeshwa katika vikundi ziendelee kukusanywa kama ilivyo katika utaratibu wa awali. Kukamilisha usimamizi wa rasilimali watu katika serikali za mitaa. Kwa kuwa kumebainika kuwepo kwa upungufu mkubwa wa watumishi katika halmashauri nchini na kwamba utaratibu wa upekuzi na uthibitishaji wa wakuu wa idara na vitengo huchukua muda mrefu, hali inayosababisha watumishi hao kukaimu kwa muda mrefu zaidi ya miezi 6 tofauti na sheria za utumishi wa umma zinavyoelekeza. Na kwa kuwa upungufu huo umeendelea kuathiri kwa kiasi kikubwa hali ya utendaji katika halmashauri nchini. Kwa hiyo basi, kamati inaliomba bunge lako tukufu liazimie kuwa a, serikali iongeze jitihada ya kuajiri watumishi wa halmashauri hususan katika kitengo cha kilimo, afya na elimu ili kuboresha hali ya ubora wa huduma zitolewazo kwa jamii. Na B, ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma na utawala bora ziangalie njia bora ya kuharakisha mchakato wa kuthibitisha watumishi ili kuongeza morali zaidi katika utendaji. Kuboresha usimamizi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa kuwa imeendelea kuonekana kuwa ufanisi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ni mdogo sana ukilinganisha na matarajio ya serikali na wananchi ya upatikanaji wa huduma bora, na kwa kuwa hali hii imeendelea kukwamisha utoaji wa huduma na kwa wananchi sambamba na jitihada za kimaendeleo. Kwa hiyo basi, kamati inaliomba bunge lako tukufu liazimie kuwa a, serikali iboreshe eneo la usimamizi katika halmashauri pamoja na kuzijengea uwezo wa halmashauri zote kuajiri wataalamu kwenye sekta mbalimbali. B, uwekwe mfumo mzuri wa kusimamia utaratibu wa utoaji wa zabuni kwa wakandarasi ili kuondoa mazingira ya vitendo vya rushwa. Na C, mfumo wa malipo baada ya kazi, yani certificate award, uangaliwe upya ili ikiwezekana uboreshwe ili kuondolea wakandarasi ukiritimba mwingi kipindi wanachodai haki zao. Kuimarisha usimamizi wa mali. Kwa kuwa imebainika kwamba halmashauri nyingi zimeendelea kukaa na mali chakavu kwa muda mrefu ilihali upo utaratibu wa ufutaji wa mali hizo, na kwamba serikali za mitaa zinatakiwa kulipa bima mali zake hususan magari, wakati serikali kuu hailazimiki kufanya hivyo. Na kwa kuwa kuendelea kuwa na mali chakavu kunaiongezea halmashauri gharama ya uendeshaji na utunzaji wa mali hizo na gharama isiyo ya lazima ukizingatia uwezekano probability ya magari yote kupata ajali kwa wakati mmoja. Kwa hiyo basi, kamati inaliomba bunge lako tukufu liazimie: a, Ofisi ya Rais TAMISEMI ihakikishe kuwa halmashauri zinafuta mali chakavu na kuondokana kabisa na tabia ya kurundika mali chakavu. B, serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango ifanye utaratibu wa kurahisisha ufuatiliaji wa mali hizo Ikiwezekana madaraka hayo yakasimishwe kwa mhakiki mali wa mkoa. Mambo muhimu yaliyobainika katika ukaguzi wa halmashauri wa Kaliua.
Kengele, Mheshimiwa Ngombale, kengele ya pili imeshagonga. Dakika 2 umalizie.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya kamati yangu nachukua fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa, naomba taarifa zote ziingie katika Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kuyajadili mapendekezo ya kamati hii na yapitishwe ili yaweze kuwa sehemu ya maazimio ya bunge kuhusu usimamizi wa matumizi ya fedha za umma katika serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima naomba kutoa hoja.